Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwat al-amajid, uhayyikum bi tahiyyati al-Islam, tahiyyatu ahli al-jannah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa subhanahu na kumtakia sala na salam zimfikie kipenzi cha umma, mwalimu wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia wasaa mwingine wa kukumbushana yale ambayo yanaweza kuwa ni yenye manufaa katika akhira yetu. Biidhnillah, katika wakati huu tutazungumzia umuhimu na ulazima wa Muislamu kutoa zakatul fitr. Katika maudhui hii tutazungumzia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwa nini Muislamu anapaswa kutoa zakatul fitr? Yani Muislamu ambaye amefaradhishiwa zakatul fitr, yeye kama yeye ananufaika na nini katika faradhi hiyo? Lakini pili, je, zakatul fitr ni wajibu kwa kila Muislamu au kwa baadhi ya watu? Swali la tatu, ni kiwango gani Muislamu anatakiwa kutoa katika zakatul fitr? Swali la nne, ni wakati gani Muislamu anatakiwa kuanza kutoa zakatul fitr na wakati gani hatakiwi tena kutoa zakatul fitr? Haya mambo manne ni mambo muhimu mtu kuyafahamu, au ahkamu hizi nne ni ahkamu muhimu mno kwa Muislamu kuzitambua pale ambapo anaelekea kutoa zakatul fitr. Zakatul fitr ni nini? Zakatul fitr ni kiwango kile ambacho amekifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Muislamu kukitoa pale tu Ramadhani inapoisha na kuingia siku ya Eid. Kabla ya salati Eid, Muislamu kuna sadaka ambayo anatakiwa kuitoa kwa ajili ya kuwapa mafakiri, na hii ndo huwa inaitwa zakatul fitr, sadaka ambayo inaenda kuwafuturisha wale ambao walikuwa wamefunga katika masakini. Zakatul fitr. Zakatul fitr ulazima wake ukoje na ni kwa nani ni lazima? Tuna hadithi ambayo ameipokea Ibn Umar, Abdullah ibn Umar sahabiyul jalil, anatuonesha au anapokea hadithi ambayo inaonyesha, je, zaka hii ya alfitr ni ya lazima kwa watu gani? Yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar anapokea hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam asema, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghir wal-kabir min al-muslimin wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nasi ila salati, muttafaqun alayh. Apokea hadithi hii Abdullah ibn Umar asema, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitr, amefaradhisha, amewajibisha, ameweka kuwa ni sheria Mtume alayhi salatu wassalam kwa Waislamu kutoa zakatul fitr sa'an min tamrin, pishi moja katika tende, au sa'an min sha'irin, au pishi moja katika ngano, au sa'an min al-urz, pia mchele. Kama Muislamu anamiliki mchele, amelazimishwa yeye atoe pishi moja. Ulazima huu unaingia ala al-abdi, sawasawa Muislamu huyo ni mtumwa, inamlazimu atoe zakatul fitr, au hur, au ni mtu huru, sio mtumwa, sio kijakazi, pia ni lazima kwake yeye atoe zakatul fitr. Wadhakar wal untha, kila mwanaume Muislamu ni lazima kwake yeye atoe zakatul fitr. Wal untha, kila mwanamke ambaye ni Muislamu amefaradhishiwa, amewajibishwa kutoa zakatul fitr. Lakini pia wasaghir, awe ni mdogo au kabir, awe ni mdogo au mkubwa.
ni lazima kwake kutoa zakatul fitr, sawa ni mtoto mdogo, sawa ni mtu mzima, ulazima huu ni wa wote, lazima atoe zakatul fitr. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam ameweka hii ni sheria kwa Waislamu, wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila salah, na akaamrisha alayhi salatu wassalam itolewe zaka hii kabla ya watu kutoka kuelekea katika musalla wa Eid, yani kabla ya salatul Eid. Hapa Muislamu anatakiwa kutekeleza zakatu alfitr. Hadithi hii inatuonesha ulazima kwamba haujachagua rika, haujachagua jinsia, haujaacha watu fulani, bali kila Muislamu amelazimishwa na amefaradhishiwa atoe zakatu alfitr. Kwa Muislamu watakiwa kuangalia kwamba hii ni fursa ya lazima kuitekeleza, wala si ombi. Maadamu una uwezo watakiwa kutoa zakatul fitr. Na kama Muislamu ni mtoto mdogo au ni mwanamke hana uwezo wa kutoa, mume wake au baba yake yupo, ni lazima amtolee zaka hii. Kila yule ambaye anamiliki familia yake anatakiwa kuwatolea zakatul fitr, kwa sababu ni faradhi ambayo imekusanya watu wote. Abi Sa'id al-Khudri anasema kunna nu'tiha fi zamani nabi sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'amin au sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin au sa'an min zabibin, muttafaqun alayh. Sahaba mwingine Abdullah Sa'id al-Khudri au Abi Sa'id al-Khudri anasema kwamba kunna nu'tiha, tulikuwa tunaitoa zaka hii zakatul fitr fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kipindi cha Mtume alayhi salatu wassalam, sa'an min ta'amin, pishi moja katika chakula, katika aina vyakula ambavyo vinaliwa na watu wa mji, mtu anatakiwa kutoa zaka chakula hicho. Au sa'an min tamrin, au tulikuwa tunatoa pishi katika nafaka au katika matunda, tende, au min shairin, au katika ngano, kwamba iwe ni ngano, iwe ni tende, iwe ni zabibu, Muislamu anatakiwa kuwa ni mwenye kutoa pishi moja. Abi Said anasema wa amma ana fala azalu ukhrijuhu kama kuntu ukhrijuhu fi zamani rasul sallallahu alaihi wasallam. Anasema sahaba huyu, na mimi katika maisha yangu sijaacha kutoa sadaka hii, sijaacha kutoa zaka hii kama vile ambavyo nilikuwa nikiitoa kipindi tukiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, kuonesha kwamba walitoa kipindi cha Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kufaradhishiwa, lakini hata alipoondoka Mtume alayhi salatu wassalam, zoezi hili la utoaji wa zakatul fitr halikuachwa, halikupuuzwa, wala Waislamu hawakuacha kutoa zaka, bali waliendelea na hali hiyo. Kwa hivyo hadithi hizi mbili zinatuonesha kwamba zakatul fitr ni wajibu kwa kila Muislamu. Sasa swali la pili, kwa nini tunatoa zakatul fitr? Ili aangalie kiwango cha hasara yule ambaye atapata pale ambapo atazembea kutoa zakatul fitr. Ibn Abbas radhiallahu anhu sema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefaradhisha Mtume alayhi salatu wassalam zakatul fitr. Waislamu watoe zakatul fitr. Limadha? Kwa sababu ya kwanza, tuhratan lisaimi min allaghwi warrafath. Kwanza, sababu ya kwanza watu kutoa zakatul fitr ili iwe tuhra, iwe ni kitu ambacho kinasafisha saumu ya yule ambaye alikuwa amefunga mwezi mzima wa Ramadhani, min allaghwi warrafath, katika saumu yake, katika kufunga kwake, labda alizungumza maneno ambayo si sawa, alifanya kosa, akaingia katika makosa ambayo yanapunguza saumu yake katika ujira. Muislamu huyu anatakiwa kutoa zakatul fitr ili ile saumu yake ikamilike, yani siwe na dosari, kwa sababu kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Sawa umefunga, unaweza ukafanya kosa lolote lile la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, sawaan umejua ama hujajua, ima ya vitendo, unaweza ukafanya dhambi ya kitendo au ya maneno. Pia unaweza ukakosea tu katika kauli yako, ukazungumza kauli ambayo pengine ni makosa, Sawa umejua ama hujajua. Sasa ili saumu yako iwe ni safi, inakubidi pale ambapo Ramadhani inaisha utoe zakatul fitr iwe tuhra, iwe ni kitu ambacho kinasafisha saumu yako kulingamana na yale ambayo uliteleza kipindi ambacho ulikuwa umefunga. Kwa hivyo hii ni sababu ya kwanza ya Muislam ni kwa nini anatakiwa kutoa zakatu alfitr. Ama sababu ya pili, Mtume akasema wa tu'matan lilmasakin, na iwe ni kiliwazo cha masikini, mafakiri ambao hawana chakula katika siku ya Eid. Wanapopata zakatul fitr, nao wanajumuika na Waislamu ulimwenguni kusherehekea siku ya Eid. Kwa hivyo kutolewa zaka hii ni kiliwazo cha watu ambao hawajiwezi, nao wajikute katika siku ya Eid, siku ambayo Muislamu anatakiwa kuonyesha furaha, kuonesha bashasha, kuonesha au kuunganisha undugu. Siku hii anatakiwa Muislamu huyu awe na chakula, sawa ni tajiri, sawa ni maskini, anatakiwa kuwa na chakula ambacho kitakuwa ni sababu ya yeye kufurahi ndani ya siku hii ya Eid. Kwa hivyo sababu hizi mbili, sababu ambazo amezitaja Mtume alayhi salatu wassalam, Muislamu kwa nini anatakiwa kutoa zakatu alfitr. Mtume akasema faman addaha qabla salati fahiya zakatun maqbula, atakayeitoa zaka hii Muislamu kabla ya salatul Eid fahiya zakatun maqbula, zaka hii itakuwa ni yenye kukubalika. Lakini waman addaha ba'da salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat, na atakayeitoa zaka hii zakatul fitr baada ya swala, baada ya kumalizika salatul Eid, ndo yeye akatoa zaka, fahiya sadaqa min as-sadaqat, hii itakuwa ni sadaka kama zilivyo sadaka za kawaida, haingii katika kukufutia yale madhambi ambayo uliyafanya katika saumu au katika kipindi ambacho ulikuwa umefunga. Kwa hivyo haina nafasi hiyo, yenyewe inaingia katika nafasi ya sadaka za kawaida ambazo unapata thawabu za kawaida, lakini thawabu za zakatul fitr unazikosa kwa sababu umetoa katika muda ambao sio. Na hapa wanachuoni wakazungumza kwamba ni aula wal ahsan mtu akatoa zaka yake kabla al-Eid biyawmain au biyawm. Kama unaona kabisa wewe una dharura, unaweza ukapata safari, unaweza ukasafiri, unaweza ukawa na jambo ambalo limekushughulisha, ukawa ni mwenye kuchelewa kutoa zakatul fitr, basi wanachuoni ahlul ilmi wanatuambia unaweza ukatoa zaka yako biyaumain qabla al-Eid, siku mbili kabla ya siku ya Eid, au biyaum qabla al-Eid, au siku moja kabla ya kuingia siku ya Eid. Lakini muda wa mwisho Muislamu kutoa zaka yake ni kabla khurujihi ila salati al-Eid, kabla hajatoka kuelekea kwenda kusali salati al-Eid, yani kabla ya salati al-Eid. Kwa hivyo huu ndo wakati ambao Muislamu anatakiwa kutoa zakatul fitr. Lakini pointi nyingine katika zakatul fitr, Muislamu anatakiwa kutoa nini na kiasi gani? Wanachuoni wanatuambia zakatul fitr kinatakiwa kitolewe chakula ambacho kinaliwa na watu wa mji huo. Yani ala sabili almithal, watu wa sehemu fulani wamezoeleka kwamba wao chakula chao labda ni mchele au ni wali. Kwa hivyo zakatul fitr itaendana kulingamana na chakula cha ahlul balad. Kwa hivyo kama ni mchele, Muislamu anatakiwa kutoa sa'an min al-urz, atoe pishi moja katika urz, katika mchele, kwa sababu mchele ndio unaliwa katika watu wa sehemu hiyo. Na saa hii au pishi hii wamezungumza wanachuoni, miongoni mwao Ibn Uthaymeen rahimahullah rahmatan wasi'a, anasema Muislamu ili ajiweke mbali na khilaf, ajiweke mbali na kupata tabu, je, ni kilo mbili, ni kilo mbili na robo, ni kilo mbili si na robo tatu, ni kilo mbili na kadha. Muislamu anatakiwa kwenda moja kwa moja kutoa kilo mbili na nusu. Akitoa kilo mbili Muislamu anakuwa amejiweka mbali na khilafu zote za ahlul ilm. Kwa hiyo unakuwa umejiweka katika sehemu ya uhakika, sehemu ya usalama zaidi. Kwa Kwa kila Muislamu anatakiwa kutoa chakula ambacho kinaliwa na watu wa mji huo. Kama wao wanakula tende ala sabili almithal na inapatikana, basi toa tende hiyo. Kama ngano ndo inatumika kwa wao kulingamana na mazingira yao, basi toa pishi katika ngano. Kama ni mchele, kama ni mahindi, mtu atakiwa kutoa kulingamana na chakula ambacho kinaliwa na watu wa sehemu hiyo. Kwa hivyo hizi ndo ahkamu ambazo zinafungamana na zakatul fitr. Tukizingatia hizi, zaka yetu itakuwa ni zakatun makbula, zaka yetu itakuwa ni zaka yenye kukubalika. Lakini tukazembea baadhi ya shuruti ambazo zatakiwa kufungamana na zakatul fitr, minha ule muda wa kutolewa zakatul fitr, basi tutajikuta tunatoa sadaka kama zilivyo sadaka nyingine. Kwa hivyo kila Muislamu anatakiwa kujiandaa kuanzia kumi hili la mwisho, kuandaa, kuweka mpango kazi namna gani atatekeleza zakatul fitr ili aweze kusafisha saumu yake na yale ambayo yaliitia dosari katika maneno au yaliitia dosari saumu hiyo katika vitendo ambavyo la yaliqu bisaim, haviendani kabisa na mfungaji. Na sisi kama Waislamu hatuna imani ya kwamba mia kwa mia kwamba saumu zetu zilikuwa hazina dosari hata kidogo, kwamba hatuhitaji kutoa zakatul fitr. La, sisi ni wenye kuhitajia, kwa sababu daima sisi ni wenye kukosea, wenye kumkosea Allah subhanahu. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie zaka zetu ziwe ni zenye kukubalika, lakini ajalie kwamba zaka zetu ziwe ni sababu ya kutengeneza yale ambayo tuliharibu katika saumu zetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana wa sujudana wa ruku'ana wa du'ana ya ilahal awwalina wal akhirin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.